Staying home on a Sunday morning or simply have no church to go to? Well, this is great news for you. Introducing Kings Prophetic Church. We are a fun-loving church, vibrant and a modern church located along Manyanja Road, opposite Harambee Sacco Estate. Every Sunday, our service runs from 8 in the morning to 1 p.m. And you can contact us today on 0724 431 610, or you can also find us on Facebook page, which is Kings Prophetic Church, or also on TikTok, which is at kings.propheticchurch. And I'm inviting you to come check it out and experience the will of God, experience the presence of God with all of us. It's going to be prophetic, and I hope that you'll be there. Kings Prophetic Church, Christ still lives here.
Kuna watu mko hapa mjaokoka, hujampokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa ibada na hata wanaonitazama kwenye runinga, haujampokea Yesu. Yohana 1 mstari wa 11 inasema alikuja kwa walio wake, lakini wake hawakumpokea. Mstari wa 12 Yohana 1 inasema basi kwa wote waliompokea Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika wana. Praise God. Kama haujaokoka, haujampokea Yesu, ujue haujafanyika mwana wa Mungu, haujafanyika mtoto wa Mungu. Wewe ni mtu wa Mungu. Basi ukiwa pale pale bila kuogopa, ningependa kuombea wewe mahali ulipo. Unajua haujaokoka, ama ulikuwa umeokoka na uka backslide kwa sababu ya maisha haya yalivyo, ukamwacha wokovu. Naomba uinue mkono nikuombee. Tafadhali sana. Usiangalie mwenzako, wewe inua mkono pale ulipo nikuombee. Unajua haujaokoka, inua tu mkono juu. Inua, usiogope, kuna mtu anainua pale nyuma nao. Thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you. Asante. Mwingine asante. Mwingine asante, mwingine asante. Thank you. Wateule wa Mungu wapigie makofi wengine, wapigie makofi. Mwingine sasa inua tu, usiweke chini. Usiweke chini, inua hapa juu tu, inua juu. Naomba inua juu. Msafa, angalia watu nisaidie. Angalia, chukua hatua kuja hapa mbele tafadhali. Tafadhali kuja tuwalete. Kuja, kuna watu wengi wameinua pale, walete juu hapa mbele. Tunawapigie Yesu makofi wengine, piga makofi. Watu wanapookoka, watu wanapookoka wanampokea Yesu. Wewe pia endelea kupiga makofi. Simama hapa, simama hapa. Thank you. Thank you, thank you. Simama hapa, simama tu hapo. Wapigie makofi, wapigie makofi mpaka wafike hapa. Wapigie makofi hao wanaompokea Yesu Kristo kwa Bwana. Wewe piga makofi, piga, piga, piga makofi ya shukrani kwa sababu watu wamempokea Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Vigelegele, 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 vigelegele. Ni shukrani kubwa sana mbinguni na duniani wakati watu wamempokea Yesu. Amen. Nataka niwazungumze na nyinyi niwaambie. Hata mimi unayeniona niliokoka hivyo. Hakuna special salvation kwamba kuna wokovu special. Wengine mko hapa mnapenda kanywaji. Baada ya maombi haya Mungu atatoa roho ya kanywaji. Sasa asili wallet yangu iko pale. Ngoja nikutume, ngoja nikwambie. Hakika
Fuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Hakika Mikono yako mwambie, sitakaa nyumbani ili
Nitakaa
siku zote
za maisha yangu.
hakika wema nazo fadhili sitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa siku zote za maisha. Hakika, hakika wema nazo fadhili sitani. Inua mikono yako juu. Nitakaa nyumba mwa Bwana siku zote za maisha ya. Kuja huku wewe. Kama hapa hivi. Oh, ulikuwa umeokoka? Ulikuwa umeokoka wewe?
Kitambo.
Ulikuwa umeokoka kitambo.
Nilikuwa
Kwa sababu wewe naona uko na mbegu ya Mungu. Na wewe ni mtumishi wa Mungu. Ulikuwa umeokoka? Then ikakuwa namna gani?
sijui.
Eh? Haujui?
Hata sielewi.
Eh? Haujui? Uliacha wokovu?
Kidogo tutaongea basi.
Mambo mengi. Sawa. Lakini si umekubali kurudia Mungu. Mungu hana roho mbaya kama wanadamu. Mungu vile umemrudia hivyo atakupokea. Atakurudishia ile nyota yako. Atakurudishia ile baraka zako. Chochote ulipoteza kwa sababu ya mambo uliyoyapitia, disappointment, kuna mambo watu ulitumainia wakati wa kudisappoint.
Amen.
Bwana niambia nikwambie, atakuregeshea kile ulipoteza.
Amen.
Atakuregeshea. Mpigie Yesu makofi mazuri. Utaregeshewa. Sasa kile utafanya. Nani ameleta ndugu? Nani amekukaribisha? Wewe. Wewe Mungu atakubariki sana wewe. Pigia kijana makofi. Wewe Mungu atakubariki sana. Sasa ndugu yangu, Mungu atakubariki. Na Mungu atakuregeshea.
Amen. Amen.
Anything ambayo ulipoteza, ulikuwa mtu wa maana, vitu zako zingine zile walikunyang'anya, itarudi kwa jina la Yesu. Amen. Basi inua mikono tuweze kuongoza hapo katika maombi. Semeni Bwana Yesu. Wale mko pale nyuma na hawa wanaokoka, turudie haya maombi. Na wenye kwa televisheni labda uko pale pia hujaokoka, ningeomba pia urudie maombi kwa nyuma ya hawa wanaopokea Yesu. Sema Bwana Yesu, naokoka.
Naokoka.
Pokee mimi mtoto wako.
Okay. Mimi mtoto wako.
Nakataa shetani na kupokea Yesu.
Nakataa shetani na kupokea Yesu.
Katika jina la Yesu,
Katika jina la Yesu.
unipokee Yesu. Mimi ni mtoto wako.
Mimi mtoto wako.
Nakataa shetani.
Nakataa shetani.
Kuanzia leo nimeokoka.
Kuanzia leo
Nimeokoka.
Kila roho ya shetani nimeikataa
kila roho
Nimeikataa.
kwa jina la Yesu. Madhabahu yote ya kutoka kuzimu nimeikataa. Nimeokoka.
Nimeokoka.
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Tangu leo nimeacha yote na kufuata Yesu.
Tangu leo nimeacha yote
Na kufuata Yesu.
Usiniache, usiniaibishe, unikubali.
Usiniache, usiniaibishe, unikubali.
Roho wa Mungu unijaze, nikutumikie.
Roho wa Mungu unijaze, nikutumikie.
Tangu leo sitarudi nyuma, nitakutumikia kwa jina la Yesu.
Tangu leo sitarudi nyuma, nitakutumikia.
Jina la Yesu.
Nimeomba na kuamini.
Naomba na kuamini.
Basi nyosha mikono yenu hapa tuombe huyu au watu wanaokoka, na nyinyi fungeni macho yenu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu ya watumishi wako. Huyu kijana hata yako yakiregee. Roho ya wizi, Madhabahu mabaya, roho ya kunyang'anywa, roho ya kutumiwa vibaya, toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Kila nguvu za giza, pokea neema ya Roho Mtakatifu. Pokea neema ya Roho Mtakatifu. Kila roho yote toka, madhabahu mabaya, falme wa giza, ondoka ndani yake. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Mama, barikiwe. Neema ya Mungu juu yako. Roho ya mateso, magonjwa, toka, toka. Uwe mzima, mzima, uwe mzima. Kila roho toka kwa jina la Yesu. Uwe mzima, Roho Mtakatifu akutangulie. Pokea neema ya Yesu. Uwe mzima kuanzia leo. Pokea neema ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila roho ya madhabahu mbaya kama yenu, pokea neema mpya. Pokea neema mpya. Jina la Yesu. Madhabahu ya familia, wewe kukataliwa kwa jina la Yesu Kristo. Toka. Fire of the Holy Ghost. Fire of the Holy Ghost. Mama, nakufungua. Nakufungua. Jesus name. Umeokoka na umefunguliwa. Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi ya shukrani. Amen. Wale mmeokoka, tusogee hapa mbele. Hivyo ndio tuliokoka hata sisi. Usinipite Mwokozi. Bwana Yesu awabariki, awaongoze. Na tangu leo msibackslide. Mubakie katika nyumba ya Mungu, mumtumikie Mungu kwa jina la Yesu. Amen. Ndio pande gari. Ipi Yesu wangu, Yesu aye, naomba. Nataka nikwambie na usikie vizuri na usikie na useme amen, kwamba mwaka huu ni mwaka mzuri sana kwa maisha yetu. I wish ungesema amen ya power. Sema amen ya nguvu. Sema amen ya nguvu mara ya pili. Sema amen mara ya tatu. Imagine tarehe 1 ya mwezi wa pili ilikuwa siku gani? Silikuwa Sunday? Silikuwa Sunday? Tulifungua mwezi tukiwa kanisani, tukaubariki. Tarehe 1 ya mwezi wa tatu iko lini? Iko sasa, zimefuatana. Kuna kitu Mungu anatufundisha hapa. Wewe shika Mungu, mwaka huu ni mwaka wako wa kubarikiwa kwa jina la Yesu. I wish ungesema amen. Kuna kitu Mungu anatuonyesha mwaka huu. Namba 6 ni namba ambayo ni ya kupumzika. Mungu alifanya kazi siku ngapi? 7 akapumzika, lakini siku ya kwanza, siku ya 6 aliumba nani? Ha? Siku ya 6 Mungu aliumba nani? Si aliumba mwanadamu? Alifanya kaumba wanyama, wanyama hakuumba. Aliongea, kaongea, kaongea, siku ya 6 akatengeneza mwanadamu. Haleluya. Huu ni mwaka wa kuumbwa, mwaka wa kuumba vitu kwa maisha yetu, mwaka wa kuumba baraka, Na utengeneze baraka zako na mdomo. Useme na iwe na iwe kwa jina la Yesu. Kama ni biashara unafanya, enda kwa hii biashara iambie na wewe biashara na kunenea, ukue kwa jina la Yesu aliye hai. Kama ni kibeti uko nayo, kibeti yako inenee. Huu mwaka ni mwaka wa kuumba. Siku ya sita ndio Mungu aliumba mwanadamu. Praise God. Akaumba wewe, akaniumba mimi. Siku ya ngapi? Ya sita. So kwa mwanadamu ni siku ya kupumzika. Maana baada ya kuumbwa alitulia mahali. Praise God. Akapumzika. Mungu yeye alipumzika Sunday. Ilikuwa siku yake hiyo, siku ya saba, tuseme siku ya saba, sijui ni gani mlisema Sunday ama Saturday. I don't know. But mimi najua siku ya ngapi? Siku ya saba ndio Mungu alipumzika. But siku ya sita ndio alikuumba na wewe. Tuko 2026. It's a prophetic word I'm giving you. Hii mwaka itakukubali kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema huu mwaka utakukubali kwa jina la Yesu aliye hai. Huu mwaka utakubali, biashara yako itakubali. Huu mwaka utapata kibali. Huu mwaka mambo itakutendekea mazuri. Na huu mwaka hamtafanya matanga kwa boma yenu. I wish na mikono sema amen. Kile tunatabiri ndio kinakuwa. Mimi nimeweka tangu mwaka jana, niliweka maono yangu. Inasemekana pasipo maono wanadamu wanafanya nini? Wanaangamia. Pasipo maono watu wanaangamia. Pasipo maono watu wanaangamia. Pasipo maono watu wanaangamia. Hii maisha mujaji. Pasipo maono watu wanaangamia. Mimi niko na maono. Kwa napanga hata naangalia. Pole pole kuna niambia Mungu nitafanya 2020. Na kweli fanya. Nikaambia Mungu 2026 nitafanya hii na hii na hii na hii. Na nimeanza kuona vitu zikijipanga. Wewe hauna maono kwa sababu unaona kama hauna pesa. Pesa sio Mungu anapeana. Leo mnasumbua sana. Pesa ni Mungu anapeana. Punguza volume hii. Punguza volume. Pesa nani anapeana? Si ni Mungu anapeana pesa? Si ni Mungu anapeana pesa? Bwana Yesu asifiwe sana. So usikuwe na wasiwasi, Mungu atakupea pesa. Basi nataka nimalizie pale niseme Mungu awabariki sana, Mungu awainue na Mungu awatendee. Mara ya kwanza kuwa na sisi hapa, wewe ni mgeni, haujakuwa na sisi. Badilisha kwa microphone hii iende huko. Mara yako ya kwanza kuwa na sisi, wewe ni mgeni. Tunawapenda wageni sana. Tungependa kutambua uwepo wako. Sitakuita hapa. Hapana. Pale huko tu. Tuambie majina yako. Basi, umetoka wapi? Nani amekukaribisha? So wageni watu wasimame. Wewe ni mara yako ya kukanyaga kwa nyumba hii ya Mungu. Mara yako ya kwanza kukanyaga kwa nyumba ya Baba. Wapigie makofi wageni jamani. Si wapigie makofi, wapigie makofi, wapigie. Wewe unapiga makofi kama uko na kachiga. Si wapigie makofi ambao wameafe. Simameni. Leo tuko na wageni wengi sana. Basi wageni mara ya kama ulikuja ulikuwa na sisi Sunday, usisimame, ukae tu. Wale mlikuwa na sisi Sunday ukae. Wale mlikuwa na sisi Sunday ukae. Lakini wewe ni mara ya kwanza kuwa na sisi. Mara ya kwanza kuwa na sisi. Simama. Tuambie majina yako na majina yako. Tunaweza kuwapigia makofi wageni. Vigelegele. Haya, sawa. Tuambie jina lako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Nicholas Mulembo Ukoe. Nimeregeshwa na mmoja wa brother wa hii kanisa hapa.
Nani amekuregesha? Unaitwa nani?
Anaitwa Kinuthia Mwangi.
Ako wapi Kinuthia?
Naishi Embakasi.
Piga Kinuthia mikofi mazuri. Kinuthia barikiwe sana. Naishi wapi?
Naishi Embakasi village huko juu.
Wapi?
Pita Baraka Estate kule.
Baraka Estate, okay. Karibu sana, umebarikiwa
Nikaona nitembelee maana huwa nakuona tu hapo.
kwa TV. Ukiwa kwa nyumba.
Chacha.
Nikasema wacha nishuhudie na macho mwenyewe. Hakuniambia jambo bali niambia siku zetu zimeisha. Wacha tufikie madhabahu tuone mabadiliko itapatikana ama namna gani.
Itapatikana.
Thank you.
Karibu sana. Mpigie makofi mazuri. Barikiwa sana. Kaa chini, tuambie majina yako na amekukaribisha. Thank you.
Kwa majina naitwa Sean Koki. Nilikuwa tunapita nikaona church na nikasema acha niingie.
Amen. Mpigie makofi hiyo mzuri. Mungu Roho wa Bwana amemkaribisha. Karibu sana, fanya kanisa hii ikue kama nyumba yako. Karibu. Tumpigie makofi tena. Amen. Majina, nani amekukaribisha? Alafu mnaishi wapi? Hivyo tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Mebo Msimbi, natoka Kibera.
Nani amewakaribisha?
Nilikaribishwa na rafiki yangu hapa, naye alikaribishwa na mwingine, sasa sijui ni nani.
Basi mpigie makofi rafiki yake amemkaribisha. Inaenda hivyo eh?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Simseme amen jamani.
Kwa majina naitwa Joan Okisa, nakaa Kibera. Nimeletwa na
Karibu sana watu wa Kibera, kupigia makofi mazuri. Haya, mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Majina yangu naitwa Beatrice Injesia na nilionyeshwa na mama mwingine anashiriki hapa. Jina yake nimesahau kidogo.
Unaishi wapi?
Naishi Kibera.
Karibu sana, mpigie makofi mazuri. Thank you. Watu kutoka Kibera wanakuja na wewe unaishi hapa karibu.
Kwa majina naitwa George Mukima, na tukiwa na urafiki tumeletwa na yule.
Pigia makofi mazuri. George, karibu sana na ukuje kila siku, sawa? Kaa chini, God bless you. Thank you. Wengine pigeni makofi jamani, hiyo mpigeni makofi. Hata makofi tu unashinda kupiga. Aha, salimie. Amen.
Praise God again.
Amen.
I'm Wendy Atieno and I've been invited by Clarice.
Clarice, come on, pigia makofi Clarice. Good. Ameanza kuwa mwanafunzi mzuri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Majina ni Juma Julius, nimeletwa na Roba.
Roba, mpigie makofi Roba. Roba kwa wapi? Haya, Roba ubarikiwe sana.
Majina yangu ni Paul Wetahi na nimeletwa hapa na Robert.
Roba, makofi, makofi kwa Pongai. Thank you, kaa chini.
Kwa majina naitwa Joseph Juguna, nimeletwa na Robert.
Robert, pigia makofi Robert. Good, good.
Bwana asifiwe.
Amen. Huwa anawashikia microphone sasa.
Kwa majina naitwa Esther Wanjiru, nimetoka Kibera.
Esther Wanjiru kabisa na nani?
Na huyu dada
Basi anaitwa nani jina lake?
Jane.
Jane, mpigie makofi Jane wewe. Good. Wanjiru karibu sana, fanya hapa kwa nyumbani kwako. Thank you.
Kwa majina naitwa Benson Masahwe, nimeletwa na Dennis.
Benson, Dennis yuko wapi? Dennis yuko wapi? Barikiwa Dennis, God bless you. Thank you. Amen.
Kwa majina naitwa Jack Otieno, nimeletwa na Dennis.
God bless you Dennis, mpigie makofi Dennis, kazi nzuri. Kazi nzuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Pamela, nimeletwa na mama mwingine anaitwa Mary Ndungo.
Pamela unaishi wapi?
Kijiji ya Kayaba.
Kayaba Mukuru. Pigia makofi mazuri, thank you. News inatembea, watu wana spread news vizuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina naitwa Justin Afula, nimeletwa na Sister Triza.
Unaishi wapi?
Kayole.
Kampigia makofi. Nani ako wapi? Amena shida nani? Sisi nani yuko wapi? Nina mkono fili wane. Okay, Aya, mpaka Trisha amefanya kazi. Oh, hii mambo imebadilika. Vindu vijenjanga. Makofi kwake. Aya, kai, thank you. Ay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Rahab Nduta. Nimeletwa na huyu mama anaitwa Shiko. Naishi Kibera Soweto.
Basi mpigie makofi mazuri. Oh, kuna Kibera Soweto pia. Kaa chini. Kuna Kibera Soweto?
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Mimi naitwa Beatrice, nimetoka Kayole, nimeletwa na Sara.
Sara kwa wapi? Sara na mkono kuone. Haya, mpigie makofi Sara. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Janet Nekesa, nimeletwa na Sara.
Sara, makofi kwa Sara. Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Simseme amen jamani.
Kwa majina naitwa Margaret Miroya, nimeletwa na Mama Masi yako hapa.
Mama Si, mpigie Mama Si makofi.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Janet. Mimi ni mzaliwa wa Moshi, lakini Yeah.
Tanzania. Hey, kule nitaka kuuawa. Pole sana. Nisema Tanzania, sikujua kuna Mtanzania hapa jamani. Pole sana. Naomba msamaha dadangu.
Pole sana.
Lakini ujue mimi pia jirani, mimi natoka pale Tarime. So mimi ni pale ni nyumbani pia, wewe dadangu. Karibu sana.
Asante. Kwa majina yangu ni naitwa Janet Joseph Kimario. Nakukaribisha sana Moshi. Karibuni kanisa.
Takuja Moshi, nimekuwa pale, ni mahali pazuri sana.
Yeah.
Sana. Karibu sana.
Nimekaribishwa na huyu dada.
Nimekukaribisha.
Kayole. Yes.
Unaishi Kayole?
Yeah.
Unaonaje hapa? Si ufanye iwe nyumba yako ya kuabudu.
Asante.
Karibu, umekaribishwa sana.
Asante.
Karibu sana. Pia Yesu mazuri dada, karibu. Thank you. Aya, pole umesema.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen. Simseme amen jamani.
Hawajasikia ukisema.
Hawajasema Pendo.
Ni upendo. Mungu anatupenda.
Amen.
Sasa hiyo upendo inafaa pia sisi tuonyeshe.
Amen.
Kwa majina naitwa Emily Achieng, nakaa Kayole Masimba. Sijaletwa na mtu, nilikuwa napita nikitoka huko Donholm on Thursday. Ndio nikaingia hapa nikapata Mustafa akanielezea, ndio nikakuja leo.
Karibu, makofi kwake. Karibu sana madam.
Kwa majina naitwa John Musyoka. Nimeletwa na Kinuthia.
Na nani?
Kinuthia.
Kinuthia. Ah, Kinuthia, makofi ya Kinuthia. Bwana nyampigi makofi. Wewe hata makofi hujui kupiga na hata hujaleta hata mtu mmoja jamani.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Naitwa Barasa, nimeletwa na Sara.
Sara kwa wapi? Sara. Sara ubarikiwe sana. Makofi kwake. Ah, Sara umefikisha watu wangapi wewe? Sara umeletea watu wangapi Sara? Ongea.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Oliver Ominde, nimeletwa na yule ndugu pale mbele.
Vincent. Haya, makofi kwake. Thank you. Amen. Next.
Toka Soweto.
Soweto, eh?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeletwa na Vincent, huyo mwenye amekaa.
Makofi kwake Vincent. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Andrew Gubao na nimeokoka.
Andrew, ubarikiwe mtumishi.
Nimekuwa nikitafuta Chacha sana. Hii kanisa iliendanga wapi?
Unatafuta nani?
Leo nilikuwa natafuta hii branch iliendanga wapi? Leo asubuhi tukapatana na Vincent hapa Jacaranda.
Wewe ulikuwa na mimi?
Jacaranda kitabu kusaidia.
Koma.
Nilikuwa naitafuta. Leo tukapatana na Vincent akanielezea. Thank you my brother. Thank you.
Wewe ubarikiwe sana. Karibu nyumbani. Mpigie makofi wewe. Karibu nyumbani wewe. Wewe ni mtoto wa nyumbani. Ulikuwa umepotea wapi? Sasa kwa neema ya Mungu karibu sana. Sasa sikukumbuki. Karibu ndugu yangu.
Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina ni Zack, nimeokoka, Kristo ni Bwana.
Amen.
Na mimi ni mkaaji wa Molem. Na pia Vincent amenikaribisha kama rafiki.
Amen.
Ingawaje mimi nashiriki, kuna kanisa nashiriki kule KG Kariobangi South. Leo tulikuwa kwa shughuli ya kazi tukafunga mapema, tukaona wacha tushiriki na nyinyi.
Karibu sana, karibu sana. Mpigie makofi mazuri. Ukisikia hapa pia ni pazuri, umetulia. Tunaomba karibu sana.
God is good. Kwa majina naitwa Brian. Na nimeokoka. Natoka Kayole.
Nani amekukaribisha Brian? Vincent, makofi kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mutinda Moli. Nimekaribishwa na yule Vincent.
Pigia makofi. Wewe upige makofi wewe ni aje?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Nehemiah, nimeletwa na Vincent.
Makofi kwake jamani. Vincent, kazi nzuri, Mungu akubariki akuongezee miaka, ufanye huduma nzuri.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa David Paul. Na kwa siku ya leo nimepatana na Vincent, nikaamua leo tushiriki kwa kanisa.
Karibu, Mungu akubariki. Makofi kwake jamani, pigia makofi. Mungu akubariki sana. Wageni wetu tunawaambia namna gani? Tuambie karibu sana, tena karibu, tena karibu. Tunapiga makofi tena karibu, tena karibu. Tunawakaribisha Jisikie ndani ya nyumba ya Mungu. Karibu sana. Kuna mtu umekuja na washirika watu zaidi watatu. Simama. Umeleta watu watatu na kuendelea. Watu watatu na kuendelea. Umekuja na watu watatu na kuendelea.